Huu ni Grace Kingalame na Joseph Msami.
Mtazamaji, ni Oktoba 3 mwaka wa 2011, baada ya mwezi mmoja wa mapumziko ya fungate ama honeymoon kwa lugha ya wenzetu, hatimaye Joseph Msami amerejea hapa. Joseph, habari ya fungate?
Nzuri kabisa. Sisi ambao tumeoa na sisi ambao tumeoa salamu zetu sasa hivi tunafanya.
Nuru imeongezeka huku usoni.
Yeah.
Kidole kizito.
Naam.
Karibu sana tena.
Asante sana mtazamaji. Hatimaye kitendawili cha nani angelishinda kinyang'anyiro cha ubunge wa jimbo la Igunga mkoani Tabora kimeteguliwa baada ya mgombea kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Dalaly Kafumu kutangazwa mshindi wa uchaguzi huo.
Akitangaza matokeo hayo, msimamizi wa uchaguzi huo mdogo Protas Magayane amesema Dr. Kafumu ameshinda kwa kupata kura 26,484 na kufuatiwa na mgombea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Joseph Kashindie ambaye amepata kura 23,260. Mwandishi wetu Anna Mwasioke na taarifa kamili.
Mikiki mikiki ya uchaguzi mdogo wa ubunge katika jimbo la Igunga mkoani Tabora imehitimishwa rasmi baada ya Dr. Dalaly Kafumu ambaye aligombea kiti hicho kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi kutangazwa rasmi kuwa ndiye mshindi katika uchaguzi huo. Msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Igunga Protas Magayane ndiye aliyemtangaza Dr. Kafumu kuwa mshindi halali wa uchaguzi huo mdogo.
Ndugu Steven Mahui wa chama cha AFP amepata kura 235,000. Dr. Kafumu Dalaly wa CCM amepata kura 26,484. Kashindie J wa Chadema amepata kura 23,260. Asani Rutegeza wa Chausta amepata kura 182,000. Maona Lucas wa CUF amepata kura 2,104. Saidi Cheni wa DP amepata kura 76. John Maguma wa SAU amepata kura 83. Na ndugu Hemedi Dedu wa UPDP amepata kura 63. Idadi ya wapiga kura walioandikishwa walikuwa 171,019. Idadi halisi ya wapiga kura ni 53,672 na idadi halali ya kura zilikuwa 52,487 na idadi ya kura zilizoharibika ni 1,185. Kwa mamlaka niliyopewa kisheria kufuatana na sheria ya uchaguzi, namtangaza Dr. Kafumu Dalaly wa CCM kuwa mbunge wa jimbo la Igunga. Igunga we!
Tangazo hilo likapokelewa kwa shangwe. Baada ya shangwe na nderemo hizo kutoka kwa wanachama na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, mshindi wa kiti hicho Dr. Kafumu akatoa rai.
Ninashukuru sana kwa kunichagua. Nitakuwa mbunge wa wote, mbunge wa vyama vyote, mbunge wa wananchi wote wa Igunga. Nitawatumikia kwa moyo wangu wote na kwa juhudi zangu zote, kwa sababu wamenichagua kwa moyo safi. Asante sana.
Na kisha mratibu wa CCM katika uchaguzi huo Mwigulu Nchemba, licha ya kuonyesha furaha, akawa na angalizo.
Niwapongeze wasimamizi waliokuwa waaminifu, niwapongeze sana, lakini nitaomba tume ifanyie uchunguzi yale yaliyojitokeza.
Kwa upande wao, baadhi ya wagombea katika kinyang'anyiro hicho wakawa na maoni yafuatayo.
Kura walivyoangalia na walivyopiga kura ndivyo ilivyotokea.
Baada ya harakati zote hizi za kumtafuta mgombea, kwa sasa hivi amepatikana, amekuwa ni mbunge wa wote. Kwa hiyo mimi niko tayari kushirikiana naye moja kwa moja nikiwa kama mwananchi wa Igunga.
Uchaguzi huo uliofanyika Jumapili unafuatia hatua kujiuzulu kwa aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Rostam Aziz karibu miezi miwili iliyopita. Ana Mwasioke, TBC1, Dar es Salaam.